Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabi fillah, ma zilna fi al-mulakhas fi sharh kitab at-tauhid lil-allama Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Wa fi bab man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Tupo bado wapenzi watazamaji katika darsa yetu ya sharhi ya mulakhas ya kitabu Tauhid, na hasa katika mlango babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, mlango huu ambao waonesha hukumu ya yule atakayepinga jina katika majina, katika sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala na majina yake. Mwenye kupinga tu walau jina moja katika majina ya Allah au sifa katika sifa zake. Al-Musannif rahimahullah ta'ala akastadili na adilla ikiwemo qauli Allah ta'ala wa hum yakfuruna birrahman. Ukamilifu wa aya qawluhu ta'ala qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Munasaba wa mlango huu juu ya kitabu tauhid, lamma kana tauhidu thalathata anwa'in, ilipokuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, tauhid ar-rububiyya na tauhidi al-ilahiyya na tauhidi al-asma'i wa sifat. Wa kana al-imanu billahi la yahsulu illa bitahaqquqi hadhihi thalatha. Nabaha al-musannif bihadha al-bab ala hadha an-naw'i liyubayyina hukma man jahadahu, ya kwamba ilipokuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, tauhidi ar-rububiyya na tauhidi al-uluhiyya na tauhidi al-asma'i wa sifat, na ikawa kumwamini Allah tabaraka wa taala la yatahaqqaqu au la yahsulu illa bitahaqquqi hadhihi thalatha, haitopatikana illa kwa kuhakikisha mambo haya matatu au vigawanyo hivi tatu. Musannifu rahimahullah taala akatanabahisha mlango huu juu ya aina hii, liyubayina hukma man jahadahu, ili abainishe hukmu ya yule ambaye atakayepinga. Qala al-musannif rahimahullah babu man jahada ay annahu ila akhirih yakfuru bidhalik, huwa anayepinga jina katika majina ya Allah au sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala, mtu huyu anakuwa ni kafir. Dalili qawlihi taala wahum yakfuruna birrahman ay yajhaduna hadha lisma, wao wanapinga au wanakataa jina hili, ma imanihim billahi, pamoja ya kwamba wanamwamini Allah tabaraka wa taala. Farrahmanu ismun min asma'illahi, ni jina katika majina ya Allah. Warahma ni sifa katika sifa zake, huruma ni sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Qal qul ya Muhammadu huwa ya raddan alayhim fi kufrihim birrahman, qul huwa rabbi, sema ewe mtume kuwaambia kwamba huwa rabbi ay arrahmanu ni mola wangu. Arrahman ay azza wa jalla rabbi, wa in kafartum bihi, hata ikiwa nyinyi mutakuwa mmemkufuru. Huwa rabbi la ilaha illa hu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa yeye, ay la maabuda bihaqin siwahu. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab, ay kwake yeye nimetegemea, ay fawadtu amri kullaha ilayhi, nimeelekeza na mambo yangu yote kwake yeye, wa'tamadtu alayhi, na nimemtegemea yeye, wa ilayhi matab, na kwake ndiyo marejeo yangu na tauba yangu. Maana ijmali hii aya anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah jalla jalalu yunkiru ala mushriki Quraish, anapinga au anawakataza mushirikina wa Quraishi ambao wanaokataa jina la Ar-Rahman. Yunkiru ala mushriki Quraish juhudahum lismihi Ar-Rahman, wa ya'muru rasulahu Muhammadan, na anaamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yarudda alaihim hadha aljahud, awakosoe na kupinga huku, wayulina imanahu birabbihi wa asma'ihi wa sifatihi, na anatangaza kuamini kwake Mola wake na majina yake na sifa, na kwamba yeye subhanahu walladhi yastahiqu alibada wahdah, ndiye anayestahiki ibada peke yake, wayatawakkalu alayhi, na anamtegemea, wayurja'u ilayhi, na watu wanaregea kwake yeye, fi jamii al-umuri, katika mambo yote, wayutabu ilayhi min adh-dhunubi, na watu hutubia kwake kutokamana na madhambi. Munasaba wa mlango huu lilbab Anna jahuda shay'an min asma'illah wa sifatihi kufrun, kwamba kupinga kitu jina katika majina ya Allah au sifa katika sifa za Allah ni kufrun billah. Ama miongoni mwa fawaida hii aya, anna jahuda shay'in min alasma'i wasifati kufrun, kwamba kupinga au kukataa jina katika majina ya Allah na sifa katika sifa zake ni kufrun. Jambo la pili, ujubu liman, ni wajib kuamini biasmaillahi wa sifatihi, majina yake Allah na sifa zake. Jambo la tatu, ujubu tawakkuli ala Allah, ni wajib wa kutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala, wataubati ilayhi, na kutubia kwake. Rabian, ujubu ikhlasi alibadati lillah, ni wajib kutakasa ibada kwa Allah tabaraka wa taala. Na katika Sahihi al-Bukhari qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, hadithu an-nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Ali radhiyallahu ta'ala anhu ibn Abi Talib ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asema, waambieni watu au zungumzani na watu kwa mambo ambayo wataweza kuyafahamu na kuyaelewa. Je, mwataka akadhibishwe Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Maneno haya kama alivyosimulia Imam al-Bukhari katika al-kitab ambacho maarufu Sahih al-Bukhari, al-kitab alladhi jamaa fihi al-Bukhari ahadithan sahiha. Na Imam al-Bukhari jina lake ni Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, nisba ila Bukhara, mji ambao upo Mashriq. Na kitabu chake Sahih al-Bukhari ndio asahu kitabi baada kitabillah, ndicho kitabu kilichosihi zaidi baada ya Quran. Maana al-ijmali lil-athar, maana jumla hii athari, yurshidu amiru al-mu'minin, anaelekeza amiru al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ila annahu la yanbaghi, ya kwamba haistahiki, an yuhaddatha amatu nnas, kuzungumziwa watu wa kawaida, yani si tulab ilmi, bali ni amatu nnas, illa bima huwa ma'rufun, illa kwa yale mambo ambayo yanajulikana, yanfa'u nnasa, yatasaidia watu katika asli ya dini yao, wa ahkamihi, na ahkamu zake, min at-tauhid wa bayani alhalali walharam, na kubainisha ya halali na ya haram, wa yutraka ma yushghilu an dhalik, na yaachwe yale ambayo yatakaoshughulisha watu na hayo, mimma la hajata ilayhi, katika mambo ambayo hayahitaji, mimma la hajata ilayhi au kana mimma qad yuaddi ila raddi alhaq, au katika mambo ambayo huenda yakapelekea watu wakaipinga haki, wa adami qabulihi, na kutoikubali, mimma yashtabahu alaihim fahmuhum, katika jambo ambalo huwa linaleta shubha, utata katika kulielewa, wayasubu alaihim idrakuhu, na inakuwa ni nzito au ni ngumu kuwafahamu. Waqad qala dhalika, na aliongea maneno hayo, hinama kathura alqussasu, pindi walipokithiri watu wenye kutoa mauidha, ay aluadhu, katika khilafa ya Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Munasaba wa hii athar lilbab yati bayanuha, itakuja ubainifu baada dhikri alathari alladhi ba'dahu, baada ya kutaja athar ambayo iliyokuja baadaye. Miongoni mwa fawaida ya hii athari, annahu idha khushiya dararun, ikiwa kumechelewa madhara, min tahdithi nnas, juu ya kuongelesha watu, bibadhi ma la yafhamun, kwa baadhi ya mambo ambayo hawatafahamu, hawataelewa, fala yanbaghi tahdithuhum bidhalika wa in kana haqa, haistahili kuwaongeleshea watu mambo hayo hata ikiwa ni haki. Kumaanisha daia au talib ilmi au waidh anatakiwa awaangalie wale watu anaoongea nao, je, maneno anayoyazungumza watayaelewa au hawatoyafahamu. Warawa Abdurrazzaq an Ma'mar, na alipokea Abdurrazzaq kutoka kwa Ma'mar an Ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas annahu raa rajulan intafadha lamma sami'a haditha an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi as-sifat istinkaran lidhalika faqala ma faraqu haula yajiduna riqqatan 'inda muhkamihi wa yahlikuna 'inda mutashabihihi. الإمام عبد الرزاق رحمه الله تعالى هو عبد الرزاق بن همام الصنعاني، jina lake ni Abd الرزاق ibn Humam As-San'ani al-Imam, ambaye ni Imam Hafidh, sahibu al-Musannafat, mwenye vitabu vingi, alikufa mwaka wa 211 Hijria rahimahullahu ta'ala. Qala rawa Abdurrazzaq an Ma'mar. Ma'mar huwa Abu Urwa Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, Abu Urwa Ma'mar ibn Rashid al-Azdi al-Basri, thiqatun thabt, ambaye ni thiqa, alikufa mwaka wa 154 Hijria rahimahullahu ta'ala. An abihi an ibn Taus, Ibn Taus jina lake ni Abdullah bin Taus al-Yamani, thiqatun kadhalika, ni fadhil, alikuwa ni mcha Mungu, alikufa mwaka wa 132 rahimahullahu ta'ala. An Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas asema annahu raa rajulan, alimuona mtu intafadha ay irtaada, yani amekasirika na akaonesha kutofurahi. Lamma samia hadithan an nabii sallallahu alaihi wasallam, aliposikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifati za Allah tabaraka wa taala, alifanya vile kufura au kukasirika, istinkaran lidhalika, kwamba amechukizwa na hilo. Faqala, akamwambia Ibn Abbas, ma faraqu haula, ma faraqu haula, ay hii hofu ya hawa watu, hofu ya aina gani hii? Mbona hawa watu wana hofu? Hofu ipi hiyo? Yajiduna riqatan, wanapata ulaini na kukubali inda muhkamihi, wanaposomewa ahadithi za muhkamat, sheria na mambo mengineyo. Wayahlikuna inda mutashabihihi, na wanaangamia wanaposomewa ahadithi ambazo mutashabihi, ay mashtabaha alaihim fahmuhum, ambazo zimekuwa kwao ni ngumu kufahamu. Na Muislamu maadama ni amri ya Allah, iwe imekuja katika Qur'ani au sunna au mafundisho ya Allah au katika sunna, mu'min la budda asalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala birridha wal qabul. Maana ijmali hii ya athar, yunkiru Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anapinga Abdullah ibn Abbas ala unasin, kwa watu ambao mimman yahdhuru majlisahu, watu wanahudhuria katika vikao vyake, min ammati nnasi, katika watu wa kawaida, si tulaba ilmi, yahsulu minhum khawfun, wanapatwa na khawfu indama yasmauna shay'a, wanaposikia kitu, min ahadithi sifat, katika hadithi za sifa, wayartaiduna istinkaran lidhalik, na wanakasirika kuchukia hivyo. Falam yahsul minhum al-iman alwajib, hawakupata kwao au haikupatikana kwao imani ya lazima kwa bima saha, kwa yale yaliyosihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Arafu maanahu au lam ya'rifuhu, sawa wamejua maana yake au hawajajua maana yake. Fataraku ma wajaba alaihim, wakaacha yale ambayo yamewalazimu, min al-imani, katika iman, bima lam ya'rifu maanahu, kwa yale mambo ambayo hawakujua maana yake, min al-Qur'ani, kutokamana na Qur'ani. Wa huwa haqqun la yurtabu fihi au la yartabu fihi mu'minun, nayo ni haki ambayo hawi na shaka nayo mu'min. Wa ba'dhum, na baadhi yao, yahmiluhu ala ghairi ma'nah, wanayabeba kwa maana ambayo sio maana yake, alladhi aradahu Allahu, ambayo aliyoitaka Allah tabaraka wa taala, fayahlaku bidhalika, akaangamia kwa hilo. Munasabatu al-athar lilbab, baada alipotaja muallifu athari ya Ali radhiyallahu anhu alladhi yadullu, ambayo yaonesha dalili ala annahu la yanbaghi tahdithu nnas, haistahiki kuwaongelesha watu bima la yaarifuna, kwa jambo ambalo hawalijui. Dhakara hadha al-athar, akataja athari hii alladhi yadullu ala anna nusus sifat, ambayo inaonesha nasi za sifa au dalili za sifat, laysat mimma yunha an at-tahdithi bihi, si katika dalili ambazo zinakatazwa kuzungumza, bali yambaghi dhikruha wa i'lanuha, bali inatakiwa kuzitaja na kuzitangaza. Falaysa istinkaru ba'dhu an-nasi laha, si kwamba watu baadhi ya watu kupinga ni kizuizi, bimani'in min dhikriha, ya kuzitaja. Fama zala alulamau qadiman wa haditha, wame hawaku acha maulama wa zamani na hivi zama tulizonazo, yaqrauna ayat sifat, wanasoma aya za sifa, wa ahadithaha, na hadithi, bihadrati alawami wal khawas, mbele za awam na mbele za khawas, yani talabat alilmi wa ghairihim. Inshallah tutaendelea katika halaka ifuatayo. Naam.